Imebainika kuwa kila baada ya siku 3 serikali imekuwa ikipoteza shilingi milioni 17 kutoka wafanyabiashara wasiokuwa waaminifu wanaovusha bidhaa zao kwa njia ya panya, kama kaimu meneja msaidizi wa forodha mkoa wa Mara anavyoeleza.
Tumekamata bidhaa zote hizi kwa ushirikiano mkubwa sana wa wananchi na watoa taarifa wetu wa siri. Nipende kutoa wito kwa wananchi hususan wa maeneo yetu haya ya Sirari na Tarime kufuata kanuni, sheria, taratibu na miongozo yote ya forodha. Wanapaswa kupita eneo la forodha waweze kulipia kodi zao sahihi. Tukishalipia kodi zetu sahihi ni sawa na tunajenga uchumi wetu kwa pamoja. Serikali inahitaji pesa nyingi kwa sasa hivi. Tuna miradi mingi, tuna miradi ya SGR, tuna ununuzi wa ndege, tuna upanuzi wa viwanja vyetu vya ndege. Kwa tunahitaji pesa nyingi sana kwa ajili ya kutimiza matumizi mbalimbali ya serikali.
Ili kukomesha hali hiyo, serikali wilayani Tarime mkoani Mara imekwisha kuunda kikosi kazi ambacho tayari kimeanza kupata mafanikio, ambapo kimefanikiwa kukamata shehena ya bidhaa zenye zaidi ya milioni 14.6 zikiwa katika garabubu.
Mafanikio yanaonekana. Hii bidhaa ambayo leo imepatikana ni bidhaa kubwa kama tunavyoona kwamba thamani yake ni bidhaa yenye thamani ya milioni 14 na laki 360. Lakini kwa maana hiyo kodi sasa iliyotakiwa kulipwa hapa pamoja na adhabu yake ni milioni 17. Sasa mimi nitoe rai kwa wananchi wa Tarime na hususan wa mipakani, wafate utaratibu wa kupitisha bidhaa zao hapa kwenye lango kuu ambako shughuli zote zinafanyika za kulipia kodi.
Serikali imejipanga kuhakikisha kuwa inakomesha utoroshaji wa bidhaa hizo mpakani Sirari.
Huyu mhusika tunamshikilia kwenye kituo chetu cha polisi cha Sirari kwa mahojiano zaidi, na taratibu zingine za kisheria zitafuatwa zitakapokuwa zimekamilika. Kweli tumejipanga vizuri. Kwa mfano kama leo hapa unaweza kuona kuna mifuko 49 ya sukari, lakini haya madumu ya mafuta yako 190. Sasa kama sio taarifa hizi, na wale wenye madumu hao wenye pikipiki ndio wanaosomba kidogo kidogo wanakwenda kuweka kwenye hizo store bubu. Mimi nitoe rai kwa wote wenye store bubu ambao wamezoea kuwatumia hawa bodaboda kuchukua mizigo na kupeleka kwenye hizo store, sisi sasa hivi tutakwenda kukamata kwenye store.
Kutoka Tarime mkoani Mara, mimi ni Waitara Meng'anyi.